Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Okay. Stefan. Pengine katika hizo files kuna mtu amejaribu kubadilisha the property ownership holdings. Just put them there.
Okay. Kuna delivery guy alikuja akaniambia nipatie bahasha.
Yeah. Kaendelea na kazi yako.
Tony, siku yako inakupelekaje?
Mimi niko sawa, mom. How are you?
Oh, hata mimi niko salama. Have you spoken to my future daughter-in-law? Tony?
Of course. Rose.
What?
Wewe na Rose mtapenda sana hili.
I'm sure. Lakini hapo kwa Rose, labda tumpe muda.
Una hakika?
Time heals all wounds. I'm sure she'll turn around. Nikuulize, umezungumza na wazazi wa Helen about the meeting?
Yeah, sure. Wana furaha sana.
Well, hata mimi nafurahi. I'm looking forward to meeting them.
Wao pia, they can't wait to meet the woman who raised me hadi nikafika umri wa kuoa binti yao.
That's great. Na wewe je, are you looking forward to the meeting?
Of course.
Well, la muhimu kwa haya yote ni Helen ahisi kwamba unampenda. It's very important for her to feel that anapendwa na her future husband. Okay.
Okay.
All right, I see you later. Bye-bye.
Bye.
Asante. Hali yako ikoje?
Mimi ndo nataka kukuuliza hivyo. Sisi wewe ni mjamzito. Mbona unasumbuka na mimi?
Sasa nisiposumbuka na ndugu yangu wa pekee, nitasumbuliwa na nini? Mom na dad wanakungoja. Twende.
Kwani siendi jela? Mimi nilikuwa nishafanywa mpaka orientation. I hope kwenda kumbembeleza Alex ndio niachiliwe.
Hapana. Twende, tutaongea mengi zaidi.
Inuka. Hawa. Nkaje.
Asante.
Kiusumu. Kiusumu.
Mume wangu nakwambia, unyama umetoka wanyama ukaingia wanadamu.
Singefikiria atainadi ndoa yake. Imenihuzunisha.
Lakini wale sio watu, eh? Hawana utu, ni makatili tu.
Wamejifanya wenye nguvu na wanafanya binti yangu kuwa mnyonge wao. Hata hawakufikiria ya kwamba ako na ujauzito wa Alex. Hawakufikiria at all.
Kwanza nikikumbuka vile Alex alikuwa akija, nilikuwa nikimchinjia kuku. Eh? Ah, nakasirika. Eh? Yaani nakwambia, saizi ningekuwa niko na kuku wengi. Ah, po! Namchukia.
Wafanyia watu wema alafu wanautemea mate. Huyo Alex atakuja kujuta. Huyo Alex atakuja hapa tupigie magoti.
Mimi namlaani na nalaani familia yao yote.
Wacha kupoteza nafasi zako za laana. Wamejilaani wenyewe. Mke wangu, Jonte akija, hiyo iwe ni siri.
Ah, sawa, mimi sina shida.
Nataka akija apumzike. Amepitia makubwa.
Jonte.
Shikamoo mami.
Marahaba.
Shikamoo dad.
So, mkajeni.
Ah, niwache.
Lakini mwanangu, sio umiliki ya hasira yako. Unajua hasira hasara.
Mom, acha na Jonte. Ana njaa. Kuna chakula?
Nitampikia tu, lakini mwanzo aende akaoge. Ndio ile ile.
Huku ni kwa Amani.
Ndio.
Nimetumwa nilete hizi vitu nizalisha.
Umetumwa na nani?
Agnes Banda.
Banda.
Huyo wazimu.
Sijui kama ni mwenda wazimu. Mimi nimetumwa tu na sina uwezo wa kutofautisha kati ya watu wazima na wazimu. Asanteni, kwaherini.
Yaani hata siku haijaisha tayari mizigo ishaletwa. Eh? Je, kaa tungekata ile ofa yao. Sasa hizo wangekuja wametusaka alafu wakatuua. Eh?
Ngojeni kidogo. Kunaendelea nini hapa? Alisha, Kwani wewe na Alex mmedivorce?
Ulikuwa unataka abaki ndio katili? Eh? Alisha mwanangu, ni vizuri umesaini hiyo document. Hatuwezi shindwa na hawatutishi.
Mama, Alisha is pregnant.
So what?
Hiyo divorce inawasaidia na nini? Niko sure hili lilikuwa wazo la Alex.
Ongea na sauti ya chini. Kwani unataka maneiba wote wajue shida zenu?
Kwani kuna jambo gani la kuficha hapa dad? Nimewaambia mara nyingi sana huyo Alex hana akili timamu.
Jonte, tulia. Ni mimi niliamua.
Kushua.
Nilitaka kumwacha, sikuwa nataka kuishi nikilialia. Na simuhitaji.
Huo ni uongo. Mmeoana na Alex miaka 5. Mbona hakuacha wakati huu wakati uko na ujauzito wake?
Wewe, wajua kwa nini Alisha alikubaliana na hiyo divorce?
Kwani kuna sababu?
Alisha alifanya hivyo kwa sababu ya uhuru wako. Eh? Ama sasa ingekuwa kaburini ndio ili upige sherehe.
Mom.
Usinimama hapa. Kama sio wewe, Alisha hangefanya hii divorce. Lakini wewe na hasira ni kama mlifanya ndoa mbinguni. Eh? Hamutenganishiki. Haya, furahi sasa.
Jonte, dada yako alijitolea ndio upate uhuru. Utamlipa kivipi?
Here,
Dun, dun.
Mommy, whose birthday is it today?
Yes, baby. Today it's nobody's birthday, but we're celebrating our reunion. Okay?
And I promise we will live like this ever.
Oh, Alex.
Hmm? Umemleta Junior. Ulinikamilisha. Asante.
Usinishukuru. Mimi bora mko hapa. Nimengoja hii siku kwa miaka mingi sana. Na leo yani nina furaha kupindukia.
Junior, I know this is not a birthday cake, but do you want to make a wish?
Oh, wait. Knife. Let me get a knife.
So you want to make a wish? Junior, do you have a wish?
I want you and Mommy to be here with me. You'll be taking me to school. Oh, I want to always eat breakfast with my parents.
Oh, baby.
Okay. We'll do that, okay? Tukate keki basi.
Yeah.
Kata, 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 kata.
Okay. Come here. You hold the knife. Hold the knife with Daddy.
Ah, okay. We cut, we cut, we cut, we cut, we cut. Yay! Okay, cut again.
Bwana Stevens, join me for a meeting leo mchana. I want you to be present. Not at my office. I'll confirm the details once I get the location. Thanks.
Kiu sumu. Kiu sumu.
Mama Helen, kuna kitu nataka kukujulisha. I will take care of all the expenses for this wedding.
Hiyo ni sawa pia, lakini pia sisi tungetaka kuchangia.
Msichana wako Helen nilimpenda tangu nilipokutana naye. Lakini please allow me to fulfill one promise I made to myself kwamba I will take care of all the expenses of my son's wedding.
Helen, yuko na bahati sana kukutana na Tony and she'll make a very nice daughter-in-law.
You know, I have no doubt about that.
Zimebakia siku chache sana. Poleni kwa kuharakisha na mipango yetu.
Lakini kuna kitu kinanishangaza.
Nini?
Mbona unishike mkono?
Ha?
I mean, uko na haraka za kufunga ndoa, lakini tukitembea pamoja wewe unishike mkono. Kama huoni hiyo kitu ni ya kustaajabisha?
Kwa kuwa ushaamua kudivorce kijana wangu, kuna kitu nataka tuelewane.
Nakusikiza.
Ni kuhusu huyu mtoto unambebea. Umempangia nini?
Nitamzaa,
Alafu
nitamlea, na msifikirie nitakuja kwenu kuwalilia ati mnisaidie kumlea.
nimeeleza wakili wangu akuwitness uko tayari uniachie huyu mtoto tumlee.
Mimi ndo nimebeba ujauzito na sijasema nimeshindwa.
Hakuna anayepinga hilo.
Kwa hiyo mtoto akija nitamlea, na sioni nikihitaji chochote kutoka kwenu. Huenda tukawa sisi ni maskini, lakini kulea tunajua.
Tunafanya haya kwa ajili ya mtoto, si kwa ajili yako na Alex. Huyu ni grandson wangu na niko prepared kumpatia maisha mazuri. Ana deserve hiyo.
Alisha, I'll need your signature so that tuweze kumaliza hii sehemu ya umiliki wa mtoto.
Mtoto wangu hatalelewa na Diana. Hakuna mazungumzo zaidi.
Sijabadilisha msimamo wangu kuhusu Diana. I will not accept her as part of this family.
Madam Alisha, you know we're doing all this for the benefit of your child. Unajua si kila mtoto anafurahia maisha ya kulelewa na mzazi wake, na nina imani kwamba Mr. Banda hapa atapa mtoto wako maisha bora.
Huenda ukampoteza huko mbele. You might have difficulty providing for that child. Hapo utamwona kama mzigo.
Huyu mtoto ndio tumaini pekee niko naye kwa sasa, na nikimpoteza sitakuwa na pumzi ya kung'ang'ana na maisha.
Kama uko na hofu, Nitamwachia ukae naye akiwa mchanga. Sio ni sawa? I don't want to fight for the custody of this child.
Nina wazo. You know, this is a very important opportunity for a child, eh? Na ningekuwa wewe, singekubali nipite. Mr. Banda hapa ako na point. I'll give you time to think about it. Si sawa?
Trying to explain that you have to think about the child.
I can take care of my baby.
I don't think
Wakili, wafanya nini huku?
Wakili, umetoka kumwona dad, si ndio? Mwongea juu ya nini? Aya, tena unacheka, si nilikuwa dhani wewe ni rafiki yangu.
Sijakataa.
Mbona unificha?
Sijakataa ni rafiki yangu. Lakini unajua mambo ya Tony client privileges. Si unajua maneno. Urafiki unawekwa kando kidogo.
Najua mlikuwa mnaongea juu ya mtoto wa Alisha na divorce yangu, si ndio?
I beg you to allow me to remain silent on this one. Si sawa?
Twende, huyu jamaa atatusaidia.
Bye.
Madam Alisha, kumbe wewe pia uje huku. Hujamaliza kutumia pesa za father in law wangu?
Umemaliza? Kila la heri.
Nimeona wakili wa dad huku na wewe pia uko huku. Mna mpango gani?
Baba amesema mtoto wangu atarithi kila kitu. Upo?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu.
StarTimes. Enjoy digital life.